Ninyi watu wa press, kinaitwa mnasimama, niwahi kuona wakati fulani na mzee Kabudi na yumo. Sisi mnasoma wote, oh, jaji amesimama hapo. Maneno mengi mengi mengi. Viapo hivyo ndiyo mwongozo, ndiyo amini tunayokula kuongoza taifa letu hivyo. Tukijua historia yetu hivi, kama nilivyojaribu kuwaeleza hapa, ushahidi wa tarehe 29 ni kwamba taifa hili limeanza kushindwa kwenda mitaani. Tena wamejiunga na vitu lile jina mnaitwa wale vijana wanaitwa eh? Ndio, niruza vijana wangu hapa hivi, Magai yuko wapi? Niruza vijana hivi, hii maana yake nini? Tulikuta ni mtu wa zamani waliunda hiyo kitu. Waliniambia, nikasema mtafute ni nani hasa aliyounda hiyo maneno hayo mpaka lile jina. Tumempata. Magai nadhani anamfahamu. Nchi imeanza kushindwa. Kwa hiyo leo hali ikoje? Tunao msiba, maneno hayo mnaweza kutumia. Tunakutana hapa kuzungumza hali halisi ya taifa letu. Tumekuwa kuwaje tumefika katika msiba huu? Na msiba kidogo una matatizo. Waliofariki bado kuna ubishi. Kwa hiyo sasa tume mnajua ina ubishi. Oh, tume gani watu waliomo? Oh, hatuwaambiaje wawili pale. Huyu jaji wetu mstaafu na huyu jaji aliyokuwa juzi mstaafu. Wakina watu wetu wakubwa kabisa kabisa. Mimi juzi nimekwenda kwenye ile tume. Nikiwa mbona ni watu wazito hao? Watu wazito kabisa kabisa. Lakini Watanzania wanasema watu gani hawa? Alafu wanasema nani kawachagua? Rais huyu. Oh. Lakini wamemchagua. Uchaguzi wenyewe wanasema uchaguzi wenyewe uko wapi? Hakuna uchaguzi hapa bwana. Haupo. Na kabla ya hapo huko nyuma kulikuwa na kauli katika nchi hii, hakuna uchaguzi bila mabadiliko, na mabadiliko waliokuwa nataka ni yale ya kikatiba, na debate yake imekuwa ya muda mrefu. Tulifanya katiba, haikuwezekana. Mama alipofingia tu akasema fanya, akasema mimi nikiingia mwenye katiba hii, mimi nilikuwa namsikiliza, itakuwa shida kwa sababu nitaacha kazi, nitaanza kushughulika na katiba, ngoja kwanza nifanye mambo ya maendeleo. Ndivyo alivyosema. Sasa amesemaje sasa hivi? Sasa hivi amesemaje katika bunge lililopita? Siku 100 mtaona mambo ya katiba hayo. Juzi amesema karibuni mwezi nadhani ujao nitawaambia utaratibu wa kushughulika na hiyo katiba. Katiba andiko ambalo linasema sisi ni nani na tunaishije humu mmoja mmoja na kama jamii, na tutahusianaje na watu wa nje ili tujulikane kwamba ni Watanzania. Itakuwa katiba. Sasa hivi yamo humu, lakini waliweka humu, yote hayajakubaliwa. Kwa hiyo tuko hivi hivi. Sisi hapa assessment yetu sasa. Hii ya kwangu personal, hili ilikuwa ni briefing. Na nilisema ni briefing. Mfumo wetu unakulazimisha wewe uishi ndani ya sheria. Hakuna mtu hata mmoja anaruhusiwa kuishi nje ya sheria. Na sheria hizi lazima zitokane kwa sasa na katiba hii. Na miongozo yote mkiweka huko haziruhusiwi kuvunja katiba hii. Sio hii. Hii haijawa.
Ndio mfumo wetu. Kwa hiyo sheria zetu zinaanzia kwenye katiba mama. Sheria mama ni hii. Assessment yetu hapa kwenye taasisi, kwa kale nilikowasomea, ng'ang'anieni misingi. Msingi mmoja ni katiba, msingi mmoja ni sheria, na kwamba wewe na rais na kila mtu tutaishi ndani ya sheria. Taasisi hii tunaujaribu kutafuta ukweli. Tunaona kama taifa limeanza kushindwa kuishi katika mfumo wa sheria. Kwa hiyo kitu kile mnaita rule of law imeanza kutupa shida. Na mkishapata shida katika rule of law, mnakuwa the rule of the jungle. Natoa mfano miwili kwa nia njema tu. Katiba yetu inasema nani ana mamlaka ya kutoa uhai wa mtu? Ni mahakama. Na mahakama kule una procedure. Aliyeruhusu leo mtu anaweza akaingia mwenye basi, Akakukuta, akakuburuza, akakutoa nje, wote mwenye basi tunatazama tu, na ni raia, na sisi tuna wajibu katika katiba hii kulinda katiba yetu. Mwenzetu anaburuzwa mule, wote tumebung'aa tayari, hata tuseme mnampeleka wapi? Anapotea. Mmoja alipotea, lakini ampotea leo, kesho akaonekana ameuawa. Nadhani mnakumbuka, ni mimi peke yangu. Mimi hapa niliyodiriki kusema mambo gani hayo? Mwingine mniambie aliyesema ni nani? Si ninyi ni watu wa media? Ninyi mlisema? Mimi nilisema. Nani anaruhusa hapa ya kwenda kuchukua mtu mwenye basi? Anatuaibisha kabisa kabisa, anachukua mwenzetu anakwenda kisha ameua. Alafu kesho yake anakwenda kwenye mazishi kule Tanga, anakwenda anabadilika, anataka kuhubiri Uislamu pale. Walimstahi, ilitakiwa umpige. Unatuletea maiti alafu unakuja kuhubiri dini hapa. Na wako wengi. Mmoja kijana mwenzenu huyu pole pole wanamtafuta. Mnajua aliko? Wewe unajua aliko? Wanasema mimi najua. Nataka kuambia leo sijui. Ndio. Kwa sababu mnaeneza kwenye mitandao. Nataka kuwaambia Watanzania sijui. Lakini nilisema naye mara mbili hapa. Mara ya kwanza ananieleza shida zake alizopata kule kwenye kazi Malawi, mwisho akahamishwa akaenda huko. Uniache niseme hii. Ni mchango katika mazungumzo haya. Mara ya pili akaja anasema kusiwe na uchaguzi. Mimi nikamwambia kama hakuna uchaguzi hamtakuwa na rais. Kama huna rais nani ataongoza nchi hapa? Si ni vacuum. Kama mchagua leo na uchaguzi ndio rais anapatikana. Kama haupo nani anaongoza nchi yenu? Concepts za no reform no election. Matatizo ya reform na uchaguzi katika vinchi vyetu yapo, lakini kuzuia uchaguzi ili msipate viongozi it's a very serious thing. Then nchi inakuwa ina vacuum. Na sasa hivi ina vacuum kwa sababu kuna ubishi kwamba huyo sio rais, sio nini. Mara ya tatu hatukubaliana, akaenda. Mara ya tatu akafika huko akaniambia kwenye simu, mzee, kama ile agenda haipo mimi naona niache kazi. Nikamjibu maneno haya, fata Dhamira yako. Nilimwambiaje? Fata dhamira yako. Asiniombe ruhusa kama anataka kuacha kazi, mimi sikumchagua. Fata dhamira yako. Tangu wakati huo nilichomuona ni kwamba yuko kwenye mitandao ro, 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 ro. Mwisho nimeona kwenye nyumba yake wanasema damu yake ni hii, lakini sikumuona yeye mwenyewe, sijui alikwenda wapi. Mnajua aliko? That is a serious thing. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo raia wanapotea. Hii ni briefing yenu, lakini tutazungumza kwenye kakarata. Hii ni briefing. Narudia, hatuwezi kuwa na nchi ambako raia wake wanapotea, wanabururwa, wanapotelea vichakani. That means unaweza ukaburuzwa leo, mkeo, watoto wako. Sasa hivi dini zimegawanyika na kuna rumors wakati mwingine viongozi wetu wanawahonga. Sasa kama dini unahongwa, ni dini hiyo?